Maganga testi kama ni wenyewe, testi huko huko tu. Testi ongeza. Baba njoo sasa, nakili wenyewe. Achia ngoja. Ngoja. Jamani, tumpigie kidogo makofi, kidogo mawili matatu hivi. Yaani hapo picha haikosi hapo, piga picha hapana viatu, piga viatu, piga masikio. Wakina mama vigelegele jamani, mama mazuri namna hiyo. Jamani, hebu kwanza kwa sababu ulikuwa wakati anaingia kujapiga makofi. Sasa Maganga usifanye chochote, simama hivyo hivyo hapo kusudi watu wapige makofi. Wakina mama msione wivu, piga makofi. Wadada, kwa nini mama wadada piga makofi? Shida nini? Tatizo nini? Huyu anaitwa Maganga, Emmanuel Maganga. Emmanuel tu, hajabadilika jina, ni yule yule. Tuseme kwamba ametoka Europe, sio Europe, yani yuko Dar es Salaam. Sasa wakati huu, wakati Maganga yuko hapa, ana jambo anataka kusema. Haleluya.
I'm here because I want to engage somebody. So I'm so happy and I'm glad you came here. Thank you. Karibuni sana.
Wakina mama unafikiri tu hiyo kwa sababu imekuchanga ndugu yangu, wewe piga tu makofi kwamba tumeelewa pamoja yani. Yaani wote tumeelewa tu. Wewe hapa. Maganga unaweza ukasema ondokeni, wewe umesema yeye anakuja kutambulisha kitu fulani. Yaani ndio uliosikia. So wakati huu anasema anataka kutambulisha kitu. Mimi nafikiri kile kinachofuata cha kutambulishwa achia muziki. Achia muziki, achia muziki. Tulia hapo hapo, tulia. Unaogopa nini ndugu yangu? Aha. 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 Wewe njoo, kinachoendelea. Aha. Aha. Twende. Nasubiria ripoti huko, nasubiria kitu ambacho kinataka kutambulishwa hapa. Twende. Ah. Aha. Aha. Shika. Anasema anakuja bila muziki, anakuja anakimbia. Anasema anakuja anakimbia. Nimesikia kwamba anakuja anakimbia. Au? Eh.
Asante sana, asante sana. Sasa wewe Maganga sogea huku. Huku ndugu yangu. Huko ndugu yangu. Naona sasa nani sogea kidogo huko, alafu naangalia kwa namna hii. Unaona bwana sasa. Unajua hawa watu inabidi wao wenyewe. Maganga nimemuuliza akasema kwamba yupo hapa akaongea mipango ya kiulaya Ulaya. Lakini acha niulize upande huu. Umeingia ingia nimekuona lingalinga na nuru. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa unakuja kufanya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha cha kwanza. Nimekuja kuvisha pete ya uchumba mchungaji.
Mimi nafikiri ni vipi? Sio maisha tu peke yake. Eh? Unakuja kumvalisha? Maganga nirudie swali saidia. Anakuja kufanya?
Amesema kwamba amekuja kuvalishwa pete.
Ah, sio ngumu nyingi tunaweza kuziokota hata huku tu akavalishwa ngoma ikaishia pale tukakutana mitaani. Unaelewa hivyo? Eh? Hapa ndugu yangu Kiswahili kimekaa sawa. Mimi nikajua kwamba leo nimekuja kumtambulisha kama ulivyosema kwa Kiingereza na yule mfano ni kutoka pale Sukuma na ndio. Nikafikiri kitu kama hicho. Haleluya! Hebu tuwapigie makofi mazuri kama umebarikiwa jinsi walivyoingia, jinsi walivyopendeza, jinsi walivyokaa. Wanafanana wafanani. Asante sana kwa kunisaidia kutokujibu. Heshima yangu. Mimi ni wao nimewakaribisha wengi.
Asifiwe. Jamani, wanapendeza wapendeza,
Wanapendeza sana sana.
na roho wamejaza.
Yes.
Haleluya. Basi niombe ili waonekane vizuri zaidi, naomba wapande hapa juu. Mnasemaje? Sasa hapa walioanza kuingia waingie, lakini twende spidi kidogo tuweze kwenda na wakati.
Amen. Amen. Wakina kaka, wakaka piga makofi tu, wakaka piga makofi, wakaka. Yaani wakaka kama wewe ni kaka piga makofi.
Wow. Na wadada naomba mpande hapa juu ili tuweze kuendelea vizuri zaidi.
Na wadada wanapanda juu.
Wamependeza.
Dada piga makofi dada, piga makofi dada. Safi hapo.
Haleluya.
Ndio ninacho.
Karibu. Oh, kuna pete hapa, sio ya kuchukua kwenye nani, ya kwa sonara, sio ya kwenye vibanda. Sijui gharama yake, lakini inaonekana ni ya gharama kubwa sana. Anayo pete hapa, amekuja kwa ajili ya kumvalisha Eliza. Emmanuel amekuwa hapa kwa miaka mingi tangu tuanze kanisa. Ameona mabinti wengi, ametembea huku na huku, mabinti wengi amewaona, lakini akaja akasema mimi nimemuona mmoja ambaye Mungu akipenda tutafunga ndoa awe mke wangu. Sasa basi na Eliza naye akaja akakubali. Sasa tunataka atuthibitishie hapa Maganga kwa kumvalisha pete. Ninaomba kabla hawajavalisha na pete, niombe kwa ajili ya kuitakasa pete hii. Mambo ni mengi kwa habari ya vitu tunavyonunua madukani na hasa pete. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, naileta pete hii mikononi mwako. Ninaitakasa kwa neno la maombi na kwa jina la Yesu. Itakase pete hii ikafanyike baraka anapokwenda kuivaa Eliza kwenye kidole chake. Ni alama ya kwamba tayari wamefuata taratibu na wanaelekea kwenye kufunga ndoa. Ninaomba kwa jina la Yesu, kupitia pete hii ikawe ni amani, ikawe ni baraka, isiwe ni jaribu, isiwe ni changamoto. Navunja na kuharibu roho zozote ambazo zinaweza kuambatana na pete hii kinyume na mapenzi ya Mungu, roho za ushirikina, wachawi na waganga, kila walichokifanya kupitia pete hii na kiharibu kwa jina la Yesu, na itakasa kwa damu ya Yesu, ikatumike kwa kusudi la Mungu.
Kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na ikalete amani na furaha na baraka na ushindi pia katika maisha yake Eliza na katika uchumba wao ambao unaelekea hata watakapofikia kufunga ndoa yao. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Basi sasa naomba tu nimkabidhi Eliza, geukia mkono wa kushoto. Leo kweli tunatamani. Basi naomba Maganga mvalishe Eliza pete kwa staili utakayopenda mwenyewe. Mkono, inua mkono wako Eliza wa kushoto, kidole cha pili. Karibu sana jamani. Jamani, makofi na vigelegele kwa. Unajua tungekuwa tumjui Maganga tungekuwa tunashangaa. Sasa tunacheka na kufurahi tu kwa sababu tunamjua ni mtu wa kufurahisha watu wacheke wafurahi. Jamani, inua mkono wako kabisa wauone. Jamani, mnaona sasa? Jamani, hakuna maono tena, hakuna ndoto tena, hakuna meseji tena, hakuna sijui miruzi tena. Uliokuwa na mpango, ukurasa umefungwa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kumtafuta Mungu, atakufunulia wa kwako. Kwa hiyo kwa pete hii sasa hivi Maganga na Eliza ninawatangaza kuwa wachumba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi naomba wapige magoti, geukieni huku tuwaombee ambayo wamefikia. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili yao, tuna kila sababu ya kuwaombea, wamepiga hatua kubwa sana. Naomba nimkaribishe na mchungaji atatangazwa rasmi iko siku. Naomba Mama Janet Benjamin uje pia. Jamani, ni mchungaji atatambulishwa rasmi, lakini kwa heshima na taadhima namuita yeye pia tuungane naye kwenye maombi haya. Ni mama pia ambaye amewalea na walea. Naomba nimkaribishe na mzee tuweze kuwashika mabegani. Mimi nitaweka mkono juu yao. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya Eliza. Baba, umemkumbuka, umemwona, umemtendea mema. Wewe ni Mungu mwaminifu. Ninakushukuru kwa hatua hii, ninakushukuru kwa neema na fursa hii. Baba, kwa jina la Yesu, kwa maombi haya, kwa sababu amejitunza na kukungoja wewe Bwana, ninaomba umwezeshe katika hatua iliyoko mbele yake. Naomba ukamlinde na kumtunza, akaendelee kukuheshimu, akaendelee kukutumikia, aendelee kukuona ukimtendea mema hata katika wakati wa kufunga ndoa. Umpe afya njema, umpe amani, umpe furaha na umbariki, ukampe kila anachokihitaji. Kibali chako na neema yako iwe juu yake. Baba, kwa jina la Yesu, namweka Emmanuel Maganga mikononi mwako. Asante kwa kumwezesha kufikia hapa. Naomba Mungu wa mbingu na nchi ukampe neema yako, ukamwezeshe na kumtia nguvu katika hatua zinazofuata. Baba, fungua milango ya baraka kwa ajili ya kufanikisha maandalizi na harusi yao kwa jina la Yesu.
Tutatamani kuiona ni sawa, ni utukufu kwa Mungu kama itakuwa very separate issue, no problem. Tuione. Nilikuwa nasubiria tu hapo sana, tuione bwana. Nilikuwa nasubiria tu sema tuione. Bwana bwana. Mimi simo, mimi niko pembeni huku, sawa.
Tangaza uchumba, si ndio? Hatujawafungisha ndoa. Naomba muendelee kumheshimu Mungu. Naomba muendelee kujitunza. Nyumba inayojengwa na msingi imara inakuwa imara. Msiharibu hapa katikati kwa sababu tayari bado. Amina. Mungu awabariki.
Bishop, tunashukuru sana. Endelea tena. Eh? Zinaendelea hizo. Kumbe kamera ya Yona ipo sana. Naona hapo tayari kuna bahasha. Ukiona bahasha nafikiri tunaelewa kuna nini. Na hiyo nataka tu
Mina, kwa hiyo tunaye mahali hapa rafiki yangu.
Fabian, karibu sana. Biblia, nirudie tena huku.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni rafiki yangu, ni kipenzi changu, anaitwa Teresia.
Asante sana. Mara nimewahi watu. Safi kabisa namna hiyo. Aha. Safi kabisa. Jimai. Achia. Mnafurahi sana. Yaani hiyo kwanza ile furaha yaani imependeza. Sasa kumkabidhi. Hii ni jumuiya hii. Subiri wafike ndio utaelewa kwamba na sanaa. Sawa. Aha. Aha. DJ, jamani. Tufurahi. Jeshi kubwa hilo, jeshi kubwa. Yaani acha tuangalie. Jamani msiwakatize, jamani msiwakatize. Jeshi kubwa.
Karibu sana. Karibu na kwanza na furaha. Ongea bwana.
Bwana apewe sifa. Kwa kweli vijana wetu wanapofika wakati huu tunafurahi sana kama wanawake, kwa maana tunajua tayari wameenda, wanaelekea mahali penye ushindi. Ndio maana tumeweka ishara ya timu kwamba tayari ushindi. Haleluya! Kwa hiyo sisi tunafurahi sana, tunawapa hongera na Mungu azidi kuwashindia katika wamalize yote. Amina, kwa utukufu wa Mungu. Amina.
Sasa
Siku zako zipate kuongezeka. Imeandikwa waheshimu baba na mama. Vijana wengi wanamheshimu baba peke yake, kwa kuwa mama ni mpole, wengi wanamdharau.
Punguza kidogo tu. Ukibarikiwa unapiga makofi. Asanteni sana, asanteni sana. Angepiga makofi na nini tu.